Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, nakushukuru sana baba kwa kukubali kuwa hapa, na najua ulikuwa huna taarifa sana ya kwa nini tuko hapa, na acha nitumie nafasi hii kueleza umma wa Tanzania uliokuja hapa kwa nini tuko hapa. Leo inawezekana kuna wengi walikuwa wanategemea nasema sasa nazindua album. Leo si album. Leo si nyimbo. Leo kuna Mama Mkwe Collection na leo kuna Fisco Africa duka la nyumba. Nini Mama Mkwe Collection? Katika nyakati zangu nikiwa kijana, wakati nimeanza kuimba, leo nimekuja kutangaza mavazi ya mwanamke wa Kiafrika, mavazi ya mama wa Kiafrika. Tumezoea kwa asilimia kubwa kuona madada ya sasa hivi, watoto wangu ndio wanatokea wanapendeza. Sasa nikanajiona sasa sisi wenzangu na mie tutatokea wapi? Hali ni mbaya. Nishukuru Mungu kwamba kaanza kunisemesha kwamba kuna uwezekano wa kuwa mama na ukapendeza na ukawa sawa, ukawa smart and elegant. Hivyo nimekuwa na muda wa kutosha kufikiria na kuona namna gani tunaweza kufanya. Mheshimiwa Rais mstaafu, leo umetupa heshima sana ya kuja kuzindulia vazi la mama wa Kiafrika, Mama Mkwe Collection. Mama mkwe sio lazima ambaye mtoto wake ameolewa. Wewe ambaye ni binti kijana ni mama mkwe ajaye. Najua ndugu yangu hapo Irene ni mama mkwe wa hivi karibuni. Najua wasanii wenzangu wako hapa ni mama wakwe wa hivi, hata kama ni kijana, lakini wewe ni mama mkwe. Kwa kuna vile ambavyo jamii inataka kumuona mama mkwe. Hayo ndiyo mavazi ambayo tutayaona leo. Lakini jambo la pili ambalo tunalifanya siku ya leo, tunazindua pia kampuni yangu nyingine ambayo inaitwa Fisco Africa duka la nyumba. Kama utaona mahali pale naitwa duka la nyumba. Kampuni hiyo inaitwa Fisco Africa duka la nyumba. Kazi yetu tutakuwa tukijenga nyumba na kuwezesha watu ambao hawawezi kumiliki nyumba. Asilimia kubwa yetu tunapanga tunaishi kwenye nyumba za kupanga. Unajikuta kodi unayoilipa kwa miaka 10, kodi hiyo ingetosha kununua nyumba. Sisi tutakusaidia tukupe nyumba, wewe unalipa kodi ile ile, lakini baada ya miaka 5, 6 mpaka 10 nyumba ile haitakuwa tena, wewe hutakuwa tena mpangaji, bali utakuwa mwenye nyumba.
Ninayo furaha kubwa kutangaza kwamba brand mpya ya mavazi iitwayo Mama Mkwe imezinduliwa, na matumaini yetu kwamba baada ya muda si mrefu tutakutana tena kwa mavazi ya baba mkwe. Pia kampuni hii muhimu sana ya ukopeshaji, yani duka la nyumba, nayo hii kwa kweli nimefurahi sana leo imezinduliwa. Nawatakia kila la heri, nawatakia mafanikio, lakini msisahau kitu kimoja tu, biashara ni matangazo. Nasikia huko kuna mpango wa nyumba huko. Tena wasanii wale ndio wamepewa kipaumbele cha kwanza. Sasa mama yangu, tangazeni, tangazeni vazi la mama mkwe, tangazeni duka la nyumba, ili watu wajitokeze, wahamasike, waje. Na wasihi wenzangu mliopo hapa, tumuunge mkono Christina. Tumekuwa tunafanya hivyo kwa miaka mingi kwenye Nyimbo za Injili. Sasa tumuunge mkono katika haya mambo mawili, vazi la mama mkwe na duka la nyumba. Kwa nyuso nazoziona hasa nimemwona wamehamasika, Maneno aliyosema hapa Steve, Hakuna nyumba kwenye mchoro, nyumba kwenye mchoro, na nyumba mnatafuta nyumba mahali hivi naonyesha sini mbalimbali za sinema. Wakuuliza mtaani hivi, sasa ile ndio nyumba yangu hiyo. Kumbe sini tu ya sinema. Mimi nadhani, kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutakuwa tayari kumshika mkono, kumtakia kila laheri na kufanya biashara na Christina Shusho. Wamama zetu wavae nguo za heshima na watu.